Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kawaida niko na ndugu zangu wa ukweli kabisa.
What is it? What is it? What is it? What is it?
Kwani tulikuwa wapi?
Kwani mlipotelea wapi?
Kwani kwa nini nataka kama niko na ndugu zangu za Ulaya?
What is it? What is it?
Nishawapatanisha hawa.
Na grupu zako.
Ole wenu mgombane tena. Ole wenu mgombane.
Hapo wote tukamwacha kwenye group.
Na
Kwa nini mliniacha mwenyewe sasa?
mwacha peke yake.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kama ambavyo umetazama hiyo video hapo ambavyo unamuona Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel wakiwa na Petitman Wakuache, wanamuitaga Toto, mtoto wao mwenyewe. Rasmi Petitman amewapatanisha Wema pamoja na Aunty. Kama ambavyo unafahamu, walikuwa wana tofauti kubwa, walifikia hatua mpaka kila mmoja kumunfollow mwenzie katika Instagram page zao, lakini pia kwenye upande wa WhatsApp, sijui kwenye simu kawaida, wakawa wameweza kublokiana. Yani sitaki unipigie simu, sitaki unitumie message, sihitaji kuona WhatsApp status zako, wala sihitaji kuona post zako za Instagram na katika mitandao mingine huko Snapchat, TikTok na Twitter. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinachekesha kiukweli, kwa sababu ni watu ambao tunawajua ni marafiki wa muda mrefu, lakini kugombana kwao kuliendelea kuzua mengi katika mitandao ambao tulikuwa tuyajui, hasa ukifikiria jambo ambalo ndio lilikuwa likitajwa kama chanzo cha ugomvi wao. Kwa hiyo kuona leo wamepatana limekuwa jambo zuri. Nimefuatilia interview ambao wamefanya Aunty ya namna ambavyo ameanza kuelezea, akasema ni kweli walikuwa wametofautiana, ilifikia wakati kila mmoja akamblock mwenzie, kila mmoja akaanza kumunfollow mwenzie kupitia Instagram page zao. Lakini kubwa zaidi ambalo lilipelekea, anasema ni mambo tu ya kibinadamu, na kama ambavyo kawaida watu wengine wanatofautiana, unaweza kukuta mzazi na mtoto wanagombana, lakini mwisho siku wameamua kuelewana na maisha mengine inabidi yaendelee. Kwa upande wa Wema akasema anawaonya mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kuingilia ugomvi wao. Pale inapotokea unakuta Aunty na Wema wamegombana, alafu mashabiki wanaingilia ugomvi, wanakuwa hawafanyi sawa. Kama wanampenda Wema wampende Wema, and then zile habari za kwamba wamegombana wanamchukia Aunty, sijui mashabiki wa Aunty wanamchukia Wema, zinakuwa hazisound poa, umeona? Na hiyo ni kitu ya kawaida. Wanasema wapenda nao wanapogombana, wewe shika jembe ukalime, siku wakipatana beba zako kapu ukavune. Mambo mengine tubakie tu kupiga story, lakini si kuingilia ugomvi wao. Oh, Wema mbaya au Aunty mbaya, inakuwaga ina kama vile inakaa. Hata najua mtanisema Fatma wewe ulikuwa unaleta story zao hapa. Yes, lazima tulete story tuwafahamishe kwamba Aunty na Wema wamegombana na chanzo alikuwa kisemekana ni danga. Si ndio ilikuwa habari inayo trend mtandaoni au vipi? Mimi naonekana muongo tena leo Fatma nini? Chanzo ilikuwa inasemekana ni danga. Lakini pia kwa mujibu wa Aunty anasema hata kipindi wametofautiana, familia ya Wema ilikuwa ikiendelea kumtafuta Aunty na familia ya Aunty ilikuwa ikiendelea kumtafuta Wema, kwa sababu huko zamani walipokuwa wakitofautiana walikuwa wanakuta mama yake Wema anamnunia Aunty au dada yake Wema anamnunia Aunty, ndugu zake Aunty wanamnunia Wema, lakini mwisho siku wamekuwa sio mara moja wala mara mbili wanagombana na kupatana. Kwa hiyo wale ndugu wakaona tutakuja tuaibike siku moja, wenyewe wakigombana, si tusiingilie ugomvi wao, tuendelee na maisha yetu. Mama Wema anampigia simu Aunty, vipi huko mnaendeleaje na watoto? Sijui ndugu zake Aunty wanampigia Wema, maisha mengine yanaendelea, wanaendelea kumsupport Wema. Lakini ile habari kwamba wakitofautiana ndugu waendelee kuwanunia Aunty amesema ilikuwa kwao ilikuwa haipo. Lakini sasa watu wanajiuliza sababu kubwa ambayo imepelekea leo wamepatana ni nini? Ni kuna kitu ambacho kimetokea hapo katikati, lakini tumeona kwa mujibu wa Petitman anasema wameamua kuwapatanisha kwa sababu wanatambua ni watu ambao mambo tu ya dunia yalikuwa yamewagombanisha, na chanzo ilikuwa inasemekana ni mwanaume. Mwanaume kivipi? Nakumbuka mwaka jana kwenye birthday ya Wema, Aunty alimtunza Wema gari, kama unakumbuka, ilionekana ile gari ilikuwa ni Vanguard, alimtunza Vanguard nyekundu. Basi stories zikawa nyingi kwamba ile gari hajaitoa Aunty, kuna danga ambalo limetoa ile gari. Stories zikaenda, mwisho siku tukaja tukaona ile gari hayuko nayo Wema, ile gari bado anayo Aunty. Lakini ilipofika kwenye birthday ya Aunty, Wema akamtunza Aunty duka la viatu, unaona? Sasa watu wakawa wanajiuliza wameamua kutunzana, huu ndo ushoga ambao unanoga. Lakini mwisho siku stories kaanza kububujika, stories kaanza kutrend. Na kumbuka hata Diana Kimari akafurahiaga wao kukosana kwa sababu Aunty alikuwa chanzo cha Diana Kimari na Wema kutofautiana. Nakumbuka ukawa anaelezea kwamba kuna danga moja alikuwepo huko Dodoma, na hilo danga lilikuwa ni danga la Wema. Danga lilikuwa lina hela kweli kweli. So mwisho siku, yani Aunty akawa anaona kama vile danga anampa Wema pesa nyingi sana, alafu mwisho siku yeye kama vile hana mtu wa kumpa pesa. Za time bado hajarudiana na Mose Iyobo, mpaka akaja kurudiana na Mose Iyobo pale kwenye birthday yake, hatimaye mpaka kuachana na Mose Iyobo, bado Wema akiwa anaendelea na ile danga mpaka Aunty kuanza mahusiano na Kusa, hatimaye kama ambavyo unajua sasa hivi ana ujauzito wa Kusa. Kwa hiyo stories zinaenda, mwisho siku kaonekana kwamba Aunty alikuwa afurahii kuona Wema anaendelea kupata zile neema za danga, kwa sababu ile ilikuwa ni danga tu, afu kumbe Wema ana mtu wake mwanaume mwingine ambaye anampenda, anampenda sana. Kwa kilichotokea mwisho wa siku stories zikaenda zikaenda, hatimaye anti akaja kumwambia yule danga kwamba kuna hichi na hichi bwana, huyu unajua ana mwanaume mwingine. He, danga si ndio likamnyang'anya Wema lile gari? Na ukizingatia kipindi Wema anapewa gari ilisemekana kwamba anti ndo ajifanye anampa zawadi. Kwa hiyo danga likamnyang'anya Wema gari, likaichukua ile gari. Lakini pia kwa upande mwingine lile duka ambalo kwa wamefungua anti na Wema, kumbe anti aishamzunguka mwenzie, ameenda kubadilisha baadhi ya nyaraka, na hata mwenye nyumba ambapo lile duka limepangwa, walikuwa wamepangisha kile chumba, alikuwa anamtambua anti. Kwa hiyo Wema ameenda kudai duka, akaambiwa hapa hamna chako, ndo ushoga ukawa umekufa. Baadaye stories zingine zikawa zinasema kwamba oh, anti alimfanyia rafiki yake kitu kibaya, mambo kama hayo ambayo yalikuwa yanasemekana kama story, lakini kwa upande wao hawakuweza kuyaweka hadharani kwamba ndio ukweli wa kukosana kwao. Umeona, zikabakia kuwa kama story na watu tukaendelea kuzizungumza kama story, kwa sababu ni vitu vya kawaida na tumezoea kuona wakitofautiana and then wanarudiana. Na mimi siku moja nilisema hapa, hawa watu wametofautiana, ipo siku watarudiana, lakini kwa nini asilimia kubwa ya mastaa wa Bongo Movie wao kukosana kwao kumekuwa ni bwana, ni danga, sijui walichukuliana nguo, sijui yani wana vitu fulani ambavyo yani mara kwa waganga, sijui nini, yani wana vitu fulani vya kitoto kitoto, afu ndio unakuta wamekosana. Danga na mwenzangu, danga na nyee kama danga linahudumia kweli kweli mtihani. Na ikasemekana kwamba eti lile danga limeanza kumhudumia Aunty Ezekiel. That's why Wema amechukia na kuamua kuvunja urafiki. Lakini kwa mujibu wao wanasema wameamua kupatana, wapenda nao wakigombana, shika jembe ukalime, siku wakipatana beba kapu ukavune. Tumeona hiyo video namna ambavyo wanacheka, wanamtania Petiti, wanasema walimwacha peke yake kwenye grupu, kila mmoja alilefti kivyake, lakini pia wamethibitisha ni kwamba kila mmoja alikuwa amemblock mwenzie kupitia Instagram page zao, lakini pia kwenye WhatsApp huko namba kawaida hamna kutumia na message, hakuna kupigia na simu. Ndicho kitu ambacho kwa kinaendelea katika mahusiano ya Aunty Ezekiel pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu, Tanzania ni sweetheart. Na mambo mengi yametokea hapo katikati, lakini mashabiki wanasemaje kule Instagram? Nimeona baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti wanazungumza, na wengi wao wanasema kwamba Aunty ameamua kurudiana na Wema kwa sababu anaona ujauzito wake unaenda kuwa mkubwa, ili Wema awe tu anamdekeza dekeza kwenye upande wa mimba. Kama unakumbuka kipindi ana mimba ya Kuki, ile mimba ya mtoto wa Yobo, Wema alikuwa anamdekeza sana. Ikafikia wakati akawa wanafanya maphotoshoot yale sijui nini, wanaambiana mtoto wa Aunty ndo mtoto wa Wema sijui nini, wakawa karibu sana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ana miss zile raha za Wema. Ukizingatia sasa hivi Wema ana series yake inaitwa Karma, kwa ndo mtu ambaye anaendelea kutrend, na Aunty anapenda kutrend kwa sababu Wema ni mtu fulani ambaye amekuwa na vitu vyake vingi, na Wema bwana, Wema ni mtu mwingine tofauti, najua ana nyota fulani ya kupendwa na watu sana. Yaani saa wote wanapendwa, lakini nyota ya Wema imekuwa kali kuzidi ya Aunty. Kwa hiyo watu wanasema kwamba waga naye anakuwa anatamani kukaa karibu na Wema ili aweze kupata mambo mengi. So unajua ukikaa karibu na uwaridi na unanukia, kwa hiyo pia anakuwa anatamani kunukia. So kwa mujibu wa watu wanasema kwamba Aunty ana lolote, wameamua tu kupatana ili aweze kuwa karibu na Wema na kuweza kudekezwa wakati huu wa ujauzito alionao. Yani mambo ni mengi, lakini ndo hicho ambacho kimeonekana. Hatimaye wamepatana. Nikasema si mbaya niweze kukujuza na uweze kufahamu kwamba rasmi Wema na Aunty wameweza kupatana. Kwa hiyo unaweza ka drop comment yako ukatuambia kwa upande wako unachukuliaje tukio hili la Aunty na Wema kuweza kupatana, una ushauri gani wa kuwapatia kwa muda huu wamepatana ili wasiweze kutofautiana tena. Unaweza ukadropisha comment yako, si tutapita nayo. Lakini kitu kingine, wawili hawa bwana wamekuwa na mambo mengi katika kupatana kwao, kuna vingi tutaanza kuviona. Kwa hiyo we stay tuned tu, kuna vingi vitakuja. Kupatana au kukupatana kutazua mengine, utasikia kuna hili, utasikia kuna hili, lakini sisi tunawaombea heri tu, wapatane kwa wema, wapatane kwa heri, mambo yaweze kwenda vizuri. Hicho ndicho ambacho tunawaombea sisi, umeona? Kwa hiyo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tutazidi kuyafahamu mengi. Wakikosana tena tutaleta story, au vipi? Sisi kazi yetu ni kukuhabarisha tu. Ikitokea ukakosana tena, mimi niko hapa nitakwambia wamekosana, kisa ni danga, kisa sijui ni baby ni nani, utayafahamu hapa kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.